Tasimama kitu pale hata uwe na shaka, na vipi imekuweje? Shaka iko.
Something will be firm and doubt will come in.
Shaka iko.
The doubt is there,
Kudhikika kuko, lakini asimamaye imara.
and to be dismayed is there. But whoever is firm, hallelujah.
Haleluya. Na Yesu kwa kimesimama pale, kumbe ni Mungu anakuangalia.
And you can be firm, but God is watching you.
Mungu huangalia watu wake.
God watches his people.
Haleluya.
Hallelujah.
Huangalia watu wake.
He watches his people
Akamwangalia Ayubu.
and watched Job.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, ataendelea kunikiri mimi pamoja na tabu hizi zote?
Will he continue confessing me together with all the afflictions?
Alinikiri, amejaa mema, ana amani.
And confess me only when he has good and peace?
Je, tabu ikija?
When trouble comes, when tribulations come,
Je, dhiki ikija? Vile alivyonikiri hakuna dhiki, ni amani, ni baraka, ni furaha.
the way he confessed, there were blessings and joy.
Taendelea kunikiri hivyo hivyo?
Will he still confess in the same manner?
Anaangalia.
He observes it.
Mungu akajivunia Ayubu, angalia, angalia.
And God was so proud with him.
Angalia, angalia.
Just look at it.
Yote umechukua, angalia, angalia mtu wangu.
You have taken all that. Look at my person.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana amechukua, amenipa, amechukua.
The Lord has taken it and he has given me.
Mungu akasema angalia shetani.
And God says, look at it.
Shetani akasema, si ni vile najua bado ni mzima na mke yuko bado atazaa watoto wengine.
The devil said, no. He still feels that he's okay. And the wife is there and will conceive once again.
Oho.
Okay.
Ni mtu wangu yule.
He is my person.
Vitabu zinaendelea hizo.
Then the troubles are going on.
Lakini mtu ambaye amemfanya Mungu wa Yakobo kuwa msaada wake hatayariki, haibiki.
But whoever has hoped in the God of Jacob will not be ashamed. He'll not be ashamed.
Mungu amwache aibike?
For God to forsake them, one who has trusted in him,
Mtu ambaye amemfanya yeye kuwa tumaini, dhiki imesimama naye amesimama kumkiri yeye kuwa tumaini, amemtegemea yeye, anamkiri yeye, hata mwacha atayarike, aibike, atamuinua tu kwa utukufu wa jina lake.
the dismay is there, but they are confessing and depending on him and confessing him. He'll not forsake him to be ashamed. He will uplift him in the name.
Lakini yuko wapi?
What way is he?
Mungu anatafuta yuko wapi yule ambaye hata fedheha zimekita kambi maishani, lakini anamtumaini Bwana.
One is seeking of such a person. When you have all the dismays, but he's trusting in the same God.
Fedheha zimekita kambi, lakini anamtumikia yeye Mungu.
You have so many tribulations, but he's still serving him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufukara huko hainuki kwa shughuli zake, lakini haachi kumtumikia yeye.
There are so many things, but they are not lifted with their own issues, but they don't forsake serving him.
Amen.
Amen.
Yuko wapi yule mtu kama yule?
Where is such a person?
Mungu anajivunia.
God is so proud of him.
Anatafuta watu wajivunie ambao wanamtumaini yeye.
And he's seeking for people so that he can be proud. Those who are trusting in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambao wamemka yeye msaada wao.
Those who are seeing him as the helper.
Mungu anajivunia mtu wangu yuko pale.
God is so proud with such a person.
Haleluya.
Hallelujah.